Of course mimi ni Twali, karibu jina langu na Saleh Jembe, tupige na story namna ambavyo ameona sakata linaloendelea hususan la gombea nafasi ya urais wa shirikisho Tanzania TFF, lakini pia watu wengi wameenda kuchukua fomu, Ali Mayai wakina Ita na wengine, lakini kubwa zaidi kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 25, Simba Sports Club hawajazungumza chochote. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu amesema muda ukifika watazungumza. Sijajua ni muda gani na siku zimeendelea kusalia. Viingilio vimeshatoka 5,000, 10,000 na 20,000. VPA haipo kabisa. Boss, kwema?
Hey, kwema, mambo vipi?
Uko vizuri?
Hey, niko vizuri kabisa, niambie.
Kama kawa.
Kama kawa, kama dawa.
Bwana, tumeona mchakato watu kwenda kuchukua fomu. Kila mmoja anazungumza lake kuhusiana na hiyo nafasi. Endorsement zimeisha. Karia inasemekana kwamba Karia amechukua endorsement zote 45. Wengine hawana hizo endorsement. Lakini Ali Mayai ni mtu mmoja anayetajwa sana kwenye kumpiti hiyo nafasi. Kwako unazungumziaje, lakini pia unawaambiaje ambao wamechukua fomu?
Kwanza kuchukua fomu na kucompete ni haki yao. Na ni jambo zuri sana ukiona kuna watu kama una rais wa TFF ambaye ana mafanikio makubwa kama ya Karia, alafu kuna watu wanajitokeza kucompete dhidi yake. Maanake ni demokrasia. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwa waliochukua fomu na ni jambo zuri kwa Karia, mimi nafikiri kuona kwamba kuna watu wako tayari kucompete dhidi yake.
Ali Mayai ni mmoja mtu ambaye anatajwa. Muhula uliopita aligombania lakini pia hakupata nafasi ya kushinda. Muhula huu pia amekuja amechukua, lakini akiwepo pia mwenyekiti wa Young Africans, aliyekuwa mwenyekiti wa Young Africans Mshindo Msolla, naye amechukua fomu ya kugombania hiyo nafasi.
Ni jambo zuri na nimemwona Msolla kwa sababu Msolla ni mtu wa mpira, ni mtu ambaye yuko kwenye mpira muda mrefu sana. Mimi nimemfahamu Msolla zaidi akiwa kocha mkuu wa Taifa Stars, kwa sababu kipindi kile sisi tulikuwa wadogo na tulikuwa tunakwenda kuchukua story kwake. Lakini ni mtu ambaye pia ameshakuwa kiongozi, mwenyekiti wa Yanga. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua mambo ya mpira vizuri sana. Kwa hiyo kuchukua pia kwake fomu pia ni jambo zuri sana, na kama nilivyosema toka mwanzo kwamba ni haki yao kufanya hivyo kwa sababu uchaguzi unatoa nafasi kwa kila mwenye nafasi ya kutaka kufanya hivyo, na naamini ana vigezo achukue.
Kuna taarifa zilikuwa zinasambaa jana, na hata tukipita kwenye peji yako umegusia hiyo taarifa ya President Wallace Karia anatakiwa kujiuzuru kwa taarifa zilizotoka juu, inasemekana. Sasa tujajua juu sehemu gani, lakini pia wewe umeligusia hilo. Ni kweli hizo taarifa zipo?
Zipo hazipo, zipo, zipo, zipo. Kwa sababu issue mimi niliyoizungumza pale, labda nikitaka, watu wengi wamekuwa wakiniuliza kuhusu na nimepata respond kwa watu wengi sana. Wako walitaka kujua zaidi, wako walikuwa wakiona kama wanahisi nimemshambulia mtu, lakini mimi nimeshangaa kama ukiona kashambuliwa mtu basi maanake unamfahamu huyo mtu. Na bahati nzuri sasa hivi kuna watu wanasemewa na watu, hao watu wakija kuzungumza ndio wanaweza akatuambia huyo mtu ni nani. Kwa sababu bahati nzuri mimi sikumtaja mtu, sikuwataja watu. Lakini nilichokuwa nakizungumza na ufafanuzi kidogo kwamba najaribu kuwaelezea wale watu ambao wanakuwa na mamlaka ndani ya serikali. Nikasema kama umeona nimesema cheo ni dhamana. Naposema cheo ni dhamana, ninaamini unapokuwa leo kiongozi wa sehemu fulani kwenye ngazi ya serikali, haina maana pale utadumu milele. Ile nafasi baada ya muda haitakuwa ya kwako, itakuwa ni ya mtu mwingine, kwa sababu serikali ni yetu sisi wa Tanzania, na sisi ndio mabosi wa viongozi wote wa serikali yetu. Sasa walio mule ndani nilikuwa ninawaasa kwanza wafanye uzalendo kwa maana ya Utanzania kwanza, lakini wawalinde viongozi wao wa juu, wasije wakawa wanafanya madudu ndani yake kwa maslahi yao binafsi au ya mtu fulani, mwanasiasa fulani, mfanyabiashara fulani, halafu wakasingizia haya ni maamuzi yametoka kwa wale viongozi wa juu. Kesho FIFA ikija kuanza kugombana na serikali, wao watakuwa hawahusiki. Serikali, wale viongozi wa juu ndio wataanza kuingia kwenye ile consequence na FIFA, sisi hatujafanya, na wataanza kushangaa hili lilitokea vipi. Lakini walio na dhamana ndani ya serikali sasa hivi ndio wanajaribu kuzungumza na kufanya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba Karia anapaswa kujiuzuru. Lakini wanataka ajiuzuru kwa faida ya nani? Wanataka kumleta nani? Na atakayeletwa afanye nini? Na nilikuwa najiuliza, anayetaka kuletwa kama akisaidiwa atasaidiwa na nani? Na akisha kuwa rais wa TFF, huyo nani anahitaji nini? Sasa mimi ndio kwa ni maswali yangu hayo. Na nimesema hivyo kwa maana kama watu hawamtaki Karia, basi waache ashindwe kwenye uchaguzi. Na hata kwenye swala la endorsement wewe umelizungumzia. Swala la endorsement, Sio geni. Mfano, hebu jiulize, mtu kama Mayai ambaye leo ameingia, akikosa endorsement Mayai ni kitu cha ajabu sana. Kwani Mayai msimu uliopita wakati aliweza hadi kugombea, manake sasa alikuwa anajua utaratibu wa endorsement ni lini. Kwa nini hakwenda kuomba endorsement? Leo watu waingie mwisho, sasa hivi uchaguzi unakaribia, sasa nimebaki si mwezi mmoja, mtu anaingia anachukua fomu na akiomba endorsement, akikosa aanze kumsingizia Karia. Wakati Karia alikuwepo anaendelea kujiandaa na uchaguzi siku zote, kwa sababu utaratibu ulikuwa unamruhusu kuomba endorsement. Kwa hiyo kama unajiuliza miezi mitatu nyuma kwa nini labda Mayai naye hakuomba, au miezi miwili nyuma au mwezi mmoja nyuma kwa nini na Ali hakuomba, au aliyechukua sasa hivi Msola kwa nini hakuomba, na kama zipo sasa hivi kwa nini hawawezi kuomba? Wanasema zimeisha zote. Ukiangalia utaratibu wa endorsement unaanzia FIFA, upo CAF, uko TFF na mashirikisho mengine. Wataka kuniambia leo tu wabadilishe kwa sababu kuna watu wameingia? Kwa hiyo kuna watu naamini watakuwa wametengeneza au wameandaa malalamiko ambayo kwangu mimi navyoona watalenga kuharibu huu uchaguzi. Halafu kesho waseme serikali imesema uchaguzi urudiwe au uchaguzi sio sawa, kutuletea zile kelele ambazo zimeshazoeleka nje ya mpira. Lakini kwangu mimi nikiangalia naona ni chuki inatengenezwa dhidi ya TFF, ambao mimi nikwambie ndio TFF imeufanya mpira wa Tanzania uheshimike kuliko kipindi chochote kile. Ukiangalia kipindi ambacho Simba wamefanya vizuri zaidi ilikuwa chini ya nani? Karia. Kipindi ambacho Yanga wamefanya vizuri zaidi na mafanikio wanaojivunia including kucheza fainali ni kipindi cha nani? Lakini kipindi ambacho timu zetu za taifa ukiangalia zimekwenda AFCON mara nyingi zaidi, ukianza timu kubwa, timu za vijana, timu za wanawake, ni kipindi cha nani? Sasa anayekuambia Karia hafai anatumia kigezo kipi? Anataka kusema nini? Na ameng'ang'ania hivyo, anataka mwingine aingie badala ya Karia ni nani? Kwa ajili ya kina nani? Kwa faida ya nani? Na kama basi anataka Karia aondoke, sio amshinde kupitia uchaguzi, kupitia utaratibu. Huu utaratibu haujawekwa leo, kama wao walishindwa kuufuata, wasubiri wakati mwingine. Kwa hiyo kuna vitu vya hovyo kwenye mpira. Mimi ndio maana nimekuambia wakati fulani mpira wetu sasa umetengenezewa chuki sana. Lakini wanaotengenezea chuki between us ni vitu viwili vitatu vya msingi naweza nikavisema. Moja, wanaohusika kutengeneza chuki sio watu wa mpira hasa. Kwa sababu mtu mwenye wa kwenye mpira ambao anajua utamaduni wa mpira, mimi siwezi kutaka chuki ifanyike. Nimewahi kuambia Simba na Yanga, kila mtu ukienda kwao, kama utakosa kwenye nyumba ya maana ya familia, ukienda kwenye ukoo lazima kuna Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi siwezi nikatengeneza chuki dhidi ya ndugu zangu, nikaijenga chuki dhidi ya ndugu zangu kwa maslahi yangu mimi binafsi. Kwa hiyo mtu ambaye anakuja sio mtu wa mpira, anaweza akafanya lolote kwa sababu hajali kama atakuwa na uharibu mpira, kwa sababu kwake mpira sio priority. Priority ni kitu chake anachotaka kukifanya kwa ajili ya faida yake, iwe ni siasa, iwe ni biashara. Kwa hiyo tutapaswa kuliangalia sana, kwa sababu mpira nchi hii ya Tanzania walinzi namba moja ni watu wa Simba na Yanga. Nasema watu wa Simba na Yanga kwa sababu ukichukua leo askari huwezi kukosa Simba na Yanga, mwanajeshi huwezi kukosa Simba na Yanga, mtu wa usalama huwezi kukosa Simba na Yanga, viongozi serikalini huwezi.